Mara nyingi zimepewa kipaumbele na zimepewa nguvu idara zingine, japo ni za muhimu, lakini unaweza kuta hakuna idara ya uinjilisti. Lakini idara ya uinjilisti ni ya muhimu sana. Kumbuka Yesu alitupa agizo kuu, na agizo kuu alilotupa Yesu ni enendeni ulimwenguni wote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kazi yetu sisi tuliookolewa ni kutafuta nafsi zilizopotea, na hii ndiyo kazi ya idara ya uinjilisti. Idara ya uinjilisti ikiwepo kanisani, hawapaswi kulala, wanapaswa kuhakikisha kila wakati wanazunguka kutafuta nafsi zilizopotea. Mara nyingi wamefanya haya mambo kwa uzito na kwa nguvu kubwa. Watu ambao hawana Mungu wa kweli wanashawishi watu na kuwaeleza mafundisho potofu. Sisi ambao tuna Mungu wa kweli na mafundisho ya kweli tumenyamaza kimya, tunaingia kanisani na kutoka. Hii haikubaliki. Makanisani lazima kuwe idara ya uinjilisti, na idara ya uinjilisti ihakikishe inatafuta nafsi zilizopotea na kuwaleta watu kwa Yesu. Haya ndio ambayo Mungu alituagiza kuyafanya, na Mungu atatudai matunda. Hawa watu tunaoishi nao lazima tuwaambie kweli ya Injili. Haya ndiyo Mungu anataka tuyafanye. Kwa hiyo idara ya uinjilisti ni idara muhimu sana, kwa sababu inaokoa nafsi zilizopotea. Asante. Na kwa kumalizia tu ni kwamba kila aliye kwenye idara ya uinjilisti lazima ajijue kwamba yeye ni mwinjilisti na ajijue kwamba anapaswa kuzaa matunda kwa maana ya kutafuta nafsi zilizopotea. Mungu akubariki.
Sawa, mchungaji, pengine ni kwa nini huwa tunaweka idara ya uinjilisti hasa kwenye makanisa yetu?
Lengo kubwa la kuweka idara ya uinjilisti ni kuhakikisha tunavuna nafsi. Kumbuka Yesu alisema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo lengo kubwa la kuweka idara ya uinjilisti ni kwa sababu ya kuvuna mavuno hayo ambayo Yesu alisema ni mengi, lakini watenda kazi wachache. Leo tumeokoka, tuko wengi hivi, hatupaswi kuendelea kuimba wimbo wa watendakazi ni wachache, kwa sababu sisi tuliopo ndio watendakazi. Kwa hiyo lengo kubwa la kuweka idara ya uinjilisti ni kuweka watendakazi watakaovuna nafsi zilizopotea.
Sawa, unafikiri kwamba labda nini kifanyike ili kuhakikisha kabisa kwamba zile idara za uinjilisti zinakuwa imara zaidi hasa kwenye makanisa yetu?
Jambo muhimu la kufanya ili idara za uinjilisti ziwe imara ni wapewe mafundisho mara kwa mara, lakini mchungaji kiongozi awe anataka ripoti kwao kila mara, atake ripoti, ikiwezekana kila wiki akutane nao na wampatie, walete ripoti kwamba wiki nzima wamefanya nini. Mchungaji akiwa nao na akitaka ripoti, basi watajikuta wanafanya kwa bidii, kwa sababu anajua mchungaji atataka ripoti ama kiongozi atataka ripoti. Hayo ni mambo ya muhimu sana, lakini wapewe mafundisho mara kwa mara ili kukumbushwa majukumu yao.
Sawa, nini cha kumalizia? Pengine una wito gani hasa kwa idara zile za uinjilisti ambazo zipo kwenye makanisa lakini bado hazijasimama vizuri?
Wito wangu kwa idara zile za uinjilisti ambazo zipo na hazijasimama, kwa maana ya kwamba hazifanyi chochote, wito wangu mwaka 2025 ziamke. Kama wewe ni mwanaidara, mahali popote ulipo, huko huko kanisani kwako kuna idara ya uinjilisti na huko hapo haufanyi chochote, hebu amka. Mwaka huu ni mwaka wa kufanya kazi. Amka, fanya kazi kwa kujituma, kwa kujitolea, kwa bidii kabisa. Tumia mbinu zote, ikiwezekana hata kulipa gharama ya fedha, ili tu umletee Mungu matunda.